Tunayo maeneo ambayo watu binafsi wamewekeza, mfano kama Oasis Club ambayo iko pale nani Mbezi Beach. Kwa hiyo mimi kuna encourage moja, ni encourage watu binafsi kuendelea kuwekeza kwa upande wa michezo kama walivyowekeza pale Oasis Club maeneo pale ya Mbezi Beach ambayo watu wanakwenda kufanya mazoezi. Lakini pia serikali tumeendelea kutengeneza miundombinu bora. Ukiangalia barabara kutoka Morocco kuja moja moja mpaka pale Mwenge, sisi tumetangaza kama smart area sehemu ya Kinondoni kwamba maeneo yale yanapitiwa ya wananchi endelee kuwa kupitia wananchi. Kwa hiyo watu wataweza kufanya mazoezi na kupita kule, kuna taa, miundombinu ya taa ipo, kuna maeneo ya kupita pale wananchi, mtu aweze hata kwa kukimbia, isiwe sehemu ambazo kwamba ikazuia watu wengine wa kupita wakashinda kupita. Kwa hiyo sisi kama serikali tutaendelea kutangaza maeneo ambayo ni smart area ili kuendelea kubakisha maeneo yale ambayo wananchi wengine wataweza kufanya mazoezi yakaja kukimbia. Lakini pia tunahimiza viwanja vipo katika maeneo mbalimbali. Ukienda pale ustawi wa jamii kuna kiwanja, ukienda pale Posta kuna viwanja, ukija sijui maeneo ya kule Masaki viwanja vipo ambavyo vijana wanaendelea kufanya mazoezi kama kawaida. Kwa hiyo mimi kikubwa nasema nataka kusema ni kwamba ni kuencourage kuwa na tabia ya kuweza kufanya mazoezi. Hiyo ni tabia binafsi kwa namna yoyote ile, kama ni indoor training, yani ya ndani ya kukimbia, mradi utoke jasho uweze kuwa sawa sawa. Kama ni ya kukimbia uweze kukimbia na uweze kulinda afya yako. Kwa sababu nasema leo tuko na jambo hapa, nasema mwanaume ni afya. Kwa hiyo ni afya kuanzia kwenye mazoezi, lakini pia afya kwa upande wa akili. Lakini mwanaume ni mtu ambaye mwenye maamuzi, ana sifa moja kubwa kwamba yeye ndio anatoa mwongozo kutoa maamuzi kwenye familia. Lakini kama ni mwongozo kutoa maamuzi kwenye familia, hii itaweza kuwa na trickle down effect, yani itaweza kuwa na faida katika mtaa wake, itakuwa na faida katika kata yake, itakuwa na faida katika tarafa yake, itakuwa na faida hadi katika taifa, kwa sababu hii yote haya yanaanzia kwenye familia. Kwa naomba nichukue nafasi kuwapongeza sana Extraordinary Men Network ambao wameandaa platform wanaume wanakutana na kuweza kuzungumza mambo mbalimbali ya afya, na tukafikia hatua ya kuzungumzia mambo ya michezo, kwa sababu wanaume wanapenda michezo. Sisi kama serikali tutaendelea kusimamia miundombinu ya michezo iweze kuwepo, si kwenye viwanja peke yake, viwanja viwepo na taasisi ambazo zinaanza labda na mashule za msingi na sekondari kuwe na viwanja, kuna viwanja vinatumiwa na watu wengine pia, tutaweka mtaratibu bora wa watu wengine kuweza kutumia pia. Lakini hata miundombinu yetu ya barabara ambayo inatengenezwa, nimetoa mfano wa barabara ya kutoka Morocco kuja mpaka Mwenge, unaona kuna sehemu za kupita watu, basi yawe ni maeneo ya mapito ya watu na watu wafanye mazoezi ya kutembea, mazoezi ya kukimbia ili waweze kutengeneza afya zao.